Sasa huyo kijana ako na mwili kama ya kiberiti hivi, anatukana Waluhya matusi kubwa kubwa, matusi ndogo ndogo. Mwili yake ni kama kiberiti, mwili yake kama ni kijiti ya ufagio, mwili yake kama mswaki, mwili yake kama mwiko, na kuna matusi kubwa kubwa, na ni mfupi kama nyundo, mfupi kama slippers, mfupi kama kucha, mfupi kama birikimo, mfupi kama jiko. Anatukana Waluhya matusi kubwa kubwa. Hebu sikia matusi yake amepea Waluhya hapa.
Hebu kujeni hapa Waluhya, ukai hakuishi. Nataka niwaulize aje wa Baluhya. Baluhya, ukai ha Baluhya kuishi. Nataka niwaulize aje. Huyu ni Kimani Ichung'wah anatoa mdomo Kiambu. Anakuja kutusi Natembeya Bungoma. Na mko hapo na mnashangilia. Kweli nyinyi sijaiona watu wajinga hii Kenya kama Baluhya. Ndio maana mtaishi kukua masoja hii Kenya. Na ndio maana mtaishi kuwa nyinyi ndio watu maskini kabisa hii Kenya. Kama hiyo ndio ujinga mko nayo. Mtu anatoka Kiambu anakuja kutusi Natembeya kwenu nje Bungoma. Hata afadhali hata angekuwa ni Mluhya, afadhali ingekuwa hata ni Didmus Barasa na mtusi. Afadhali hata ingekuwa ni Weta anatusiana ama Mudavadi. Ama hii tumbo kubwa hii mzee tumbo kubwa hii anaitwa nani huyu? Atwoli. Huyu tumbo karai, Atwoli. Afadhali angekuwa ni Atwoli anatusiana. Kimani Ichung'wah anatoa mdomo hapa na ndio tu Mkikuyu mwenye aliongea. Na mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, kama unajua wewe umetairi kabisa. Kama unajua wewe umetairi, wewe ni mwanaume, kuja Mount Kenya na hiyo mdomo yako my friend. Kiu kinua gyaku kana kio Mount Kenya urugi urathire kurugia Bungoma. Na nyinyi Waluhya, nyinyi ni watu bloody motherfucker. Nyinyi ni watu bloody fucking kabisa. Bure kabisa nyinyi. Bure bure bure, shetani mavi ya umbwa. Natembeya anatusiwa hapo na mnashangilia. Na anatusiwa na Mkikuyu. Hata ya afadhali angekuwa ni mtu mwingine na mtusi. Afadhali hata ni Didmus angekuwa na mtusi. Ama hao wengine hao wangekuwa na mtusi hao Waluhya. Lakini Mkikuyu anatoa umavi Kiambu anaenda kukutusiana Bungoma na mnashangilia. Enyewe Baluhya mwegui. Ah, nyinyi Baluhya hapana. Na nyinyi wa Baluhya tunafaa tuangalie kama umetairi. Ninyi naona bado kama nyinyi ni vihii bado. Hata wenye tunasemaga Wajaluo ni wajinga, hapana hapana hapana. Nyinyi imekuwa something else bana. Nyinyi hapana. Hata wenye tunasemaga ati Wajaluo ni wajinga, hakuna watu wajinga hii Kenya kama Wabaluhya. Mbaluhya na mtu mwenye amekufa hakuna tofauti. Kama mnaweza kubali Kimani Ichung'wah akuje kurusha mdomo Bungoma na mnamwangalia tu mnashangilia. Nyinyi mwegui nyinyi. Nyinyi ni watu mnavaa mtairi mara ya pili. Kumbe hata mko na miili kubwa. Akili ndio hamuna. Zero brain motherfuckers. Nyinyi mliadofule mo. Nyinyi ni watu bure sana. Bure. Na Atwoli. Kwanza Atwoli, ati Atwoli ndiye anakuja kuambia Kimani Ichung'wah, hata mimi ndio nilimpea pesa ya campaign. Atwoli. Kumbe hii tumbo kubwa na akili yako hakuna. You are zero. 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 Fucking zero. Very shameful to Luhya community. Ati mtu wenu anatusiwa na mnyamana, mnanyamaza hapo. Mtu kama Kasongo mungekuwa mmechukua mawe mmebomoa hiyo kitu yote huko. Mmebomoa hiyo hema yote huko na mnaiwasha moto. Nyinyi ni very nonsense. Hebu kujeni hapa Waluhya.
Sasa huyu pia bila umetukana Waluhya. Matusi kubwa kubwa, matusi ndogo ndogo. Na hao wakati wa Gachagua alitolewa walifanya nini? So aliwekea tu watu wimbo ya kutoa wazungu hapa. Wimbo ya Mau Mau, walikuwa wanafikiria sisi ni wazungu. Wao wafanya nini? Haya.
Waluhya, nyinyi na kondoo hakuna tofauti. Jamaa anatoka Kikuyu, chiwa wa ya Ruto, inaenda kutusi kiongozi wenu mbele yenu, mbele ya macho yenu, na nyinyi mnyamaza tu, wengine wakishangilia. Kwani nyinyi ni kondoo wa wapi? Waluhya, kumbe ndio maana huwa mnadividiwa hivi into different sub counties, mnagawanywa hivi, mnachukuliwa advantage. Jamaa anatoka hapa anakuja anatusi huyu governor Natembeya, na nyinyi mnashangilia wengine. Surely kondoo na nyinyi hakuna tofauti kubwa.
Mimi nauliza Wakikuyu wanatukana Waluhya juu ya Natembeya amewaambia ukweli na Kimani Ichung'wah. Unasema Kimani Ichung'wah ametukana Natembeya. Kimani Ichung'wah hajatukana Natembeya. Amemwambia Natembeya ukweli. Amemwambia hivi, wakati ulikuwa mkubwa commission wa polisi region ya Rift Valley mzima, watu hawakuwa wanapelekwa River Yala, watu hawakuwa wanauliwa huko. Au ulisema nini? Sasa hii ndio umeona ni mbaya. Hiyo ni kutukana mtu. Alafu nyinyi unakuja unatukana Waluhya hapa. Nyinyi Wakikuyu vijana wawili unatukana Waluhya. Wakati nyinyi Gachagua alitolewa kwa kiti, alivutwa kazi, alipigwa teke. Nyinyi ulifanya nini kama Kikuyu? Si uliweka wimbo ya kutoa wazungu Kenya? Uliweka wimbo ya Mau Mau. Tukawakomesha hapo, tukawaambia sisi si wazungu, usituwekee hizo wimbo. Hizo wimbo ende wekeni wazungu huko, British huko, USA huko. Sisi si wazungu. Ende wakie Europe huko. Nyinyi ulikuja wakaweka wimbo ya Mungiki, wimbo ya Mau Mau, wimbo ya kufukuza wazungu. Tukawaambia sisi ni watu nyeusi kama nyinyi. Sisi si wazungu, na usituletee upuzi kama hiyo. Nyinyi unatukana Waluhya. Waluhya wanataka backup. Usikie bila unatukana hapa na watu. Au Wakikuyu wawili wanatukana Waluhya vibaya sana. Sikizeni bila Wakikuyu wanatukana Waluhya hapo. Umesikiza?